Niongee jambo moja. Kiukweli nimekaa nikajiuliza, nikaangalia wasanii wetu wanavyofanya vizuri hivi. Asilimia hivi tunajua kwamba asilimia 90 ya hit kubwa duniani zinazotoka Tanzania zimepitia kwenye mkono wa S2KIZZY. Tunajua hicho? Tunajua kwamba Tetema zote hizi tatu ni S2KIZZY. Tunajua kwamba Komasava ni S2KIZZY. Tunajua kwamba Show ni S2KIZZY. Tunajua kwamba Enjoy ni S2KIZZY. Ololufemi ni S2KIZZY. Pepeta S2KIZZY. Hivi tunajua hicho. Hakuna Matata ya Mario tunajua ni S2KIZZY. Amanda ya Zuchu tunajua ni S2KIZZY. Down hizi za Diamond tunajua ni S2KIZZY. Hizo Kwikwi za kina Zuzu, Baba Lao, Gidi, hivi tunajua ni S2KIZZY. Hennessy ya Louis tunajua ni S2KIZZY. Yaani nikakaa mimi mwenyewe nikacheka kwanza. Hivi tunajua hizo ngoma ni za S2KIZZY. No matter what. Hafanyi mixing, anafanya Lizer. Lakini idea ya kuisuka beat, idea of course inawezekana Lizer anafanya mixing. Idea ya kuwaza nifanye kitu fulani, fulani atanisaidia. Wewe idea, wewe ndio umechonga njia, yule anakuja kufanya kitu ambacho umekitengeneza wewe. Yaani haiwezi kuondoa heshima ya S2KIZZY. Leo hii wasanii wanapata numbers. Mimi sijajua S2KIZZY ametengeneza royalty gani za kupata hela kupitia ngoma zake. I don't know. Niliongea hapa nikasema hivi, kwangu mimi wakati akina Juma nani wale akina Majani, akina P-Funk Majani, Master J, Dunga, akina nani walikuwa wanafanya muziki, sikuwa kwenye kile kizazi cha kwamba yani nafuatilia muziki kihivyo. Sikuwepo kwa kipindi hicho. Nilikuwa nasikia tu ngoma lakini nasikia Majani sio nini. Sikuwa kwenye kizazi cha kwamba yani nafuatilia vitu kwa uelewa na ufahamu. Mimi nimeshuhudia producer mkali wa muda wote Zombie. Labda atakuja kutokea producer mwingine. Hiki lazima tusiache kumpa maua Zombie. Tusiache kumpa maua S2KIZZY. Leo hii tunamtaja Diamond, anatikisa maulaya huko. Angalia ngoma zake zinazofanya vizuri kule. Shu, Komasava, Down, zote za nani? S2KIZZY, my brother. Leo hii tunamzungumzia Rayvanny, Mama Tetema imevunja marekodi, ameenda mpaka Grammy, kaitwa mpaka Grammy. Producer nani? Zombie. Leo hii tunamsifia Juma Jux, wimbo wake Enjoy ndio fastest, faster au fastest. Wimbo wake wa Enjoy ndio fastest kufikisha viewers milioni 100 YouTube ndani ya muda mchache. Producer ni Zombie. Tunasifia Ololufemi, tunasifia Amanda ya Zuchu, my brother, tunasifia Sele ya Mbosso, Da ya Nandy. Hivi mnajua producer ni S2KIZZY? Leo Rayvanny anajitapa ndio msanii amevunja rekodi duniani kwa sababu kuna mtu alisuka biti. Diamond leo anajisifu huko Ulaya, Marekani, wapi, kuna mtu alisuka biti. Na mimi nimewambia katika nyimbo, hasa hasa nyimbo ambazo hatujui lugha, tunapenda vitu viwili tu, melody, beat. Na katika mabiti yote S2KIZZY, yeye ndio anaanzishaga melody. Na ndio maana unasikia nesa nesa fanyona nesa nesa koma sava koma sauti zake. Yeye ametengeneza kila kitu. Anakwambia hii ngoma, hii beat hili hapa, melody yake hii hapa, ingiza tuondoke. Leo tunamwona Diamond anaenda huko kufanya mashows, London anajaza mashows, Summer Jam anafanya mashows, Afro Nation anafanya mashows, anazunguka kwenye mainterview anasimulia ngoma zake kwa sababu ya mshikaji mmoja alijifungia ndani kwenye chumba kidogo studio akatengeneza beat ya Komasava. Leo hii tunamsifu Rayvanny, wimbo wake wa Oma Matetema ndio wimbo ambao umefikisha viewers milioni 7.5 haraka zaidi duniani. Yaani ndio wimbo unaoongoza kufikisha viewers milioni 7 haraka, akifuatiwa na Bruno Mars. Kwa sababu hilo biti kuna mshikaji alijifungia ndani akasuka. Leo hii tunamsifu Rayvanny, ametajwa Grammy kupitia Tetema kwa sababu kuna mshikaji alijifungia ndani akasuka biti. Leo hii tunasifu Chris Brown anafanya challenge ya Komasava ya Diamond. Jason Derulo amekaa kwenye remix ya Komasava.
Kwa sababu kuna mshikaji, yani Chris Brown kufanya challenge koma samba, kwa sababu hiyo melody, kuna mshikaji alijifungia studio akatengeneza beat, anaitwa Zombie S2KIZZY. Diamond kuwa international hapa, Rayvanny kuwa international hapa kwa sababu ya S2KIZZY. Nikisema hivyo kuna mtu atabisha? Kwa sababu wale wamefanya muziki kwa muda mrefu, wamefanya na maproducer wengi, hawakuwahi kufika level hii. Tunawasifu sana wasanii hawa ambao wako mbele ya kamera, lakini kuna watu wako nyuma ya kamera, ni muhimu sana. Na mimi naamini kuna siku tutakuja kuandika jina la Zombie S2KIZZY kwa kalamu ya dhahabu. S2KIZZY aliwahi kutokea producer mmoja anaitwa S2KIZZY, alitengeneza ngoma ambazo zimefika Grammy. Kina Mustard, maproducer wakubwa wanafanya nyimbo hii, ikafanya Not Like ya Kendrick Lamar, afanye ngoma ifike level ya Grammy. Kina Dr. Dre wanaiwaza Grammy huko. Leo hii kuna producer kutoka Tanzania ametengeneza ngoma ambayo imefika level hizo, kwani tusimpongeze? Wakati nafuatilia vitu nikaingia kwa Rayvanny, Oma Matetema anavyofanya kazi. Leo hii tunamtaja Rayvanny. Rayvanny tunamtaja ametoka kwenye kupata, Rayvanny ametoka kwenye kupata monthly listener 300,000. Juzi nazungumza, I think mnakumbuka. Juzi nazungumza Rayvanny Digitals Spotify ana 300,000, 300,000 monthly listener. Wiki moja, ndani ya wiki moja kutoka 300,000 mpaka 700,000, na still anaendelea kupanda. Anaendelea kupanda, yuko 700,000 sasa hivi. Yaani Rayvanny kafika kwenye level ya numbers ambazo hajawahi kufika before. Monthly listener 700,000 Spotify. Na huu wimbo sasa hivi una streams 600,000. Wimbo umetoka na siku ngapi? Oma Matetema. Siku kadhaa tu, siku 4, si siku 5. 600,000. Angalia impact ya numbers anazozipata. Audience, monthly audience ukienda YouTube, Rayvanny sasa hivi anagonga milioni 10 na kitu. Milioni 10 na kitu, kapanda vibaya mno. Ukienda Spotify anapata 700,000, alafu anaendelea ndani ya siku 5 kutoka 300,000 mpaka 700,000. Hii mimi ninazungumza, achana na siku mtu ananitumia message juzi, nimezungumza kwa nini wasanii wanapenda kufanya kazi na watu wenye numbers nyingi. Mtu anaambia ho, sometime kuna legacy. Legacy ya nini? Watu wanatafuta namba brother, watengeneze pesa. Achana si kuweka heshima. Heshima ya nini? Heshima bila hela. Leo tunazungumza Rayvanny nafasi ya pili, Diamond 1.4, Rayvanny 700,000. Ndio faida ya kufanya kazi na wasanii wakubwa. Ukifanya kazi na wasanii wakubwa unakuwa kwenye digitals, kwa sababu sisi Tanzania bado tuko chini kwenye digital.